Wanawake huwa wana tabia za kufanana. Sasa wanawake wengi wakikupenda au wakianza kuwa na hisia za kimapenzi na wewe, huwa wanafanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, huwa wanajitahidi kujiweka karibu na wewe, yaani mazingira hayo uliopo wewe, huwa wanajitahidi kuwa karibu na wewe mazingira hayo. Unaweza kukuta kama labda ulikuwa unafanya kazi sehemu fulani au wewe maeneo yako mara nyingi huwa unakuwa eneo fulani, unaweza kushangaa huyu mwanamke naye anaanza kujisogeza ile eneo mara kwa mara, akitumaini siku moja utamuona, utamuapproach. Okay? Kwa ataanza kujiweka mazingira yako. Kama labda uko maeneo fulani, labda unaweza labda uko unafanya tukio fulani na yeye akawepo maeneo yako, labda ukaondoka ukaenda sehemu nyingine huko, unashangaa huyu mwanamke kama mbona ananifuatafuata, yani mbona mara nyingi yani tunajikuta tuko eneo moja, ujue mwanamke anakupenda. Kwa hiyo mwanamke mara nyingi, na hii sijui anafanya bila hata kujua, na hii wengi wanawake wengi huwa wanafanya hili jambo bila wao kujua, lakini mara nyingi huwa wanafanya hivyo, wanaanza kujiweka karibu yako mara kwa mara, akitumaini utamuona, utavutiwa naye, utaenda kumwambia. Mwanamke ni ngumu sana mwanamke kuja kukufuata, kuku approach direct kama sisi wanaume tunavyofanya. Haiko kwenye asili ya mwanamke. Yaani hata kama akifanya ni anafanya kama vile mwanaume unavyoweza labda kulea mtoto au kubeba mtoto mgongoni. Unaweza kubeba lakini haiko ndani yako. Ndio hivyo hivyo mwanamke hata akiku approach direct ni anafanya tu, lakini haiko ndani yake. Hajaumbiwa hivyo. Kwa hiyo anachofanya anaanza kujiweka maeneo ambayo wewe upo. Kwa hiyo ukimwona mwanamke yote anaanza kuzagazagaa, yani wewe upo huku na yeye yuko huku, wewe uko huku na yeye huko. Yaani mnajikuta mnagongana gongana sana katika maeneo. Anza kumtafakari mwanamke au kumwangalia kwa ukaribu, pengine huwa anakupenda na amedevelop hisia za kimapenzi kwako. Kitu kingine ambacho mwanamke anaweza kukufanya akianza kukupendwa au kuwa na hisia za kimapenzi kwako, huwa anakupa sababu ya wewe kuongea naye. Aidha anaweza kafanya eye contact au akakuwa anakuangalia kwa mtazamo fulani wa kimapenzi, au akaanza kujichekesha sana, yani anafurahia kila kitu unachozungumza anafurahia, au anaweza akakuuliza swali fulani, yani anakupa sababu ya wewe kuongea naye. Okay. Kwa hiyo mwanamke atajaribu njia, atajitahidi akupe sababu nyingi, yani anaweza akakuuliza swali ambalo ni la kawaida tu ambalo anajua unajua, au anaweza unaweza kukuta mwanaume mwingine anasema, "Oh, mwanamke kaniuliza hili swali, mbona yeye mwenyewe kama anaonekana analijua?" Anaweza kukuuliza labda kitu ambacho ni common, unashangaa swali gani ile? Lakini ni njia ambayo mwanamke anakutafutia sababu ya wewe kuzungumza naye. Sasa wewe unabidi ujiongeze kama mwanaume, lakini wanaume wengi hatujui. Ndio maana nakwambia mahusiano ni kama game. Hii game wanawake wanajua vizuri kuliko sisi wanaume. Okay. Sasa mwanamke atakupa sababu ya wewe kuzungumza naye. Kwa hiyo akishakupa sababu alafu wewe ukipuuzia, okay, ataenda kwenye hatua ifuatayo. Na kama alijitahidi kujiweka mazingira yako wewe uliopo ili umtongoze, hukumtongoza, anaenda na hatua ifuatayo. Hatua ifuatayo, kwa sababu kumbuka ni kwenye video kuna video inayokuambia kwamba mwanamke hawezi kumfukuzia mwanaume muda mrefu kama sisi tunavyofukuzia. Sisi tunaweza kufukuzia mwanamke miaka tukiwa na shauku ya kimapenzi naye, lakini mwanamke hawezi. Mwanamke atakufukuzia ndani ya muda mfupi tu na ataweka juhudi kwako, lakini baadaye atakaa neutral. Okay? Kwa hiyo kitu kingine atakachokifanya mwanamke ni atakuwekea tarehe ya mwisho ya yeye kuendelea kukufukuzia wewe, au wazungu wanasema deadline. Ni kwamba nikifika hiki, nikifanya hichi, asipokuja kuni approach basi huyu jamaa anipende. Kwa hiyo deadline wewe huwezi ukaijua ni lini. Lakini ngoja nikupe mfano. Anaweza kama labda mnasali kanisa moja, anaweza akasema Jumapili ifuatayo ndio itakuwa Jumapili ya mwisho. Nitajipitisha karibu na fulani, nitamwambia kitu fulani, asiponitongoza basi mimi na yeye naona hanitaki. Kwa hiyo wewe usipomtongoza siku hiyo, ataanza kuua hisia zake taratibu za kimapenzi. Yaani ataziua kidogo kidogo mpaka zile hisia za kimapenzi zitaisha, atakuwa anakuona wewe mtu tu wa kawaida. Okay. Au kama ni kishule shule ndio ile anaweza kusema bwana, labda siku fulani Jumatatu nikienda kukutana na fulani, nitaenda nitaangusha kitu fulani karibu yake. Asiponisaidia kuokota au asiponisemesha basi. Wanawake wana akili za ajabu sana. Kwa hiyo atakupa deadline. Au unaweza kujua kama ni kazini anasema labda nitaenda kumwambia kitu fulani, asipochukua hatua ya kunitongoza basi atakuwa hanitaki. Kwa hiyo atakuwa na deadline.
Sasa hiyo deadline itafika wewe bila kujua, maskini ya Mungu, kwa sababu ndo kama hivyo, angalia video zangu, huja subscribe, utawekewa deadline, utachukua uamuzi wowote, mwanamke ataanza kuua hisia zake taratibu. Hiyo itakuwa ni over. Okay, itakuwa ni over. Kitu kingine ambacho mwanamke akiwa na hisia nawe anaweza akakifanya baada ya kupitia hizi hatua zote na wewe ukamwangusha, ataanza kukuchukia. So sasa na hii option ya kukuchukia ziko mbili. Option ya kwanza ndio hii nitakwambia, na ya pili mwanamke anaweza sikuchukia lakini akafanya kitu kicho, hatua nyingine. Sasa hii acha nikwambie hii ya kwanza. Ya kwanza mwanamke atakuchukia. Yaani atakuchukia kabisa, utakuwa kama adui yake. Kama ulishawahi kusoma visanga vya Biblia, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Yule mwanamke alipokuwa anamtaka kimapenzi, Yusufu akachomoa. Yule mwanamke ghafla aligeuka kuwa adui yake. Sijui kama unanielewa. Kwa wale wa Kristo nadhani mmeshanielewa. Huo ni mfano tu, lakini katika uhalisia ndio iko hivyo, mwanamke anaweza akakuchukia. Na wanawake wanaofanya hii technique ni wajanja. Hii technique yao mara nyingi huwa inafanya kazi kwa wanaume. Yaani inafanyaga kazi kama uchawi vile. Wao hata bila kujua. Sasa anachofanya anaanza kukuchukia, anaanza kukutreat vibaya. Utashangaa anakuambia maneno makali bila sababu, umeona? Ataanza kukuvunjia heshima, yaani anaanza kukufanya fanya vitu vibaya vibaya bila sababu. Sasa wewe kwa sababu ndio kama hivyo nilivyokuambia huja subscribe channel yangu, hujui, utaanza kushangaa huyu mwanamke nimemkosea nini? Umeona? Kwa hiyo utaanza kumwaza yule mwanamke, huyu mwanamke vipi? Mbona? Utaanza kuambia watu tanina, na utatumia muda mwingi kumwaza. Sasa hiyo ni psychologic trick. Unajua katika uhalisia, kuna siku nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia wa kiume, nikawa namwambia unajua sisi wanadamu tulivyoumbwa huwa tunawaza mambo mabaya muda mwingi kuliko mambo mazuri. Huwa tunawaza maadui zetu muda mwingi kuliko marafiki zetu. Nikupe mfano, tangia asubuhi labda umetoka umeenda kazini, njiani hapo umesalimiwa na watu wengi tu bwana, labda mtu anaweza kuwa amekusalimia vizuri tu, sio rahisi kuwakumbuka. Yaani sio rahisi kuwakumbuka unapomaliza siku yako umekaa usiku nyumbani, sio rahisi kuwakumbuka watu wengi ambao walikutreat vizuri. Lakini fikiria ile asubuhi labda unaenda na job whatever, ukaenda labda umekaa kwenye daladala ukamsalimia mtu afa akakujibu vibaya, bwana kwenda huko wewe, kila mtu lazima umsalimie, wewe vipi? Yaani akakujibu huyo mtu utamwaza hata wiki mbili. Unanielewa? Kwa hiyo hii trick ya wanawake huwa inafanya kazi kwamba akianza kukutreat vibaya, wanaume wengi ambao hawajasubscribe kwenye channel yangu na hawajui hivi vitu, huwa wanaanza kumwaza yule mwanamke, ah, mwanamke kanifanyia. Kwa hiyo anakuwa anataka kujipatanisha. Mbona ataanza kufanya utafiti sasa bila wewe kujua. Unajua mtu unavomwaza sana unaanza kumpenda kama ni jinsia tofauti. Kwa hiyo utajikuta unaanza kumwaza, kumwaza, unaanza kumshobokea. Baadaye unataka paka mahusiano. Baadaye mwanamke kawini. Umeona? Kwa hiyo ni hatua ambazo wanazifanya wanawake. Lakini wanawake wengine anaweza asifanye hiki kitu baada ya wewe kutochukua hatua muda wote. Yule mwanamke akajiweka neutral kwamba akaanza akaua hisia zake, akawa amekaa yuko neutral kwamba okay, haikuwa fungu langu. Kwa atakuwa amenyamaza tu kimya, anaendelea na maisha yake. Wewe kashakutoa, ina maisha akija mwanaume mwingine atambeba. Lakini hiyo neutral yake ni kwamba wewe hata ukija kwenda baadaye atakukubali, lakini sio kwa feelings zile za mara ya kwanza. Sijui kama umenipata. Asante kwa kuwa umeangalia video yangu kwa umbali wote huo. Kama umeona imekunufaisha, like, comment, subscribe until nitakapopost video nyingine. Bye.